Wewe ukiniangalia naweza peana mimba.
Haelewi aje. Haelewi
Eh, ukiniangalia.
Kwani wakupeana mimba na kaje?
aje na tuko bwana yangu na tuko na mtoi.
Ah, si ati hivyo. Huyu ni Nyarukuyu, hata labda haelewi.
Hapana, mi nataka sielewi kwa nini.
Unaelewa vasectomy?
Sielewi kwa nini.
Okay, ni nini basi? Hata hiki nilikuwa tunaendea mboga, acha aende akae njaa huko.
Si mnaweza tujenga tu ka subscription, hatuna ubaya tafadhali tu.
Haina ile.
Acha hata ni wa explain. Eh? Hata niwaonyeshe tu tafadhali.
Tuko na haraka.
One point tu tafadhali. Isipowaje
Acha tusikie.
na najua Wakenya usahau vitu.
Eh.
Mimi sina noma.
Mm.
Tafadhali ni kuomba tu.
Eh.
Sasa niwaonyeshe juu najua mnaweza sahau.
Mm.
Hamjaona sura kama hii before?
Eh, wapi?
Are you fan of TikTok?
Naonanga but labda hujai pop kwa FYP, hujai pop. Acha seme bahati yako ndo ijakuja kwetu.
Unaweza iangalia tu hiyo.
Oh, si mbaya. 440.
Ni kama nimewahi ona.
Kwa hiyo
Nimewahi ona.
Ah, sijafuatilia test 40.
Hata mimi nimewahi ona lakini sijawahi
Sasa
mjenge subscription.
kufuatilia.
Jirani kama mimi jirani wenu hapa.
takusubscribe. Ta like and ta like subscribe.
Mtasahau tu. Unaona madam akiendi hivyo atasahau.
Eh. Ah, isahau tuko na yeye.
Mami, relax, hata naweza
Eh?
Sasa uanze kutupost ama unataka kutupost.
Hapana, si ile tu nataka tu kusubscribe.
hata sizi wa post. Naangalia tu. Tafadhali.
Mm.
Huku tuna postingi tu watu wabaya, watu wazuri hatuwezi
Na watu
Eh.
post.
naogopa sana.
Eh.
Siwa trust me.
Ah, si ni watu wazuri. Huku tuna post tu washerati.
Eh.
Napata mtu labda unapata watu wengine wanapimiana, labda watu wengine wanagongeana, au ndio tunaweza post.
Ah, hivyo hiyo ndo town yenye tupo saa hii.
Alafu lazima tusafishe pia streets vizuri, because tukiacha streets yaani hivi watu watakufa.
Mm. Kusafisha aje, kufagia ama kusafisha aje?
Alafu kusafisha matabia tabia.
Oh.
Unajua kuna wanaume washerati na wana hati mabibi zao bure, si ni ukweli mama?
Mm.
Eh, ni kweli.
Si lazima tufanye fanye nini mtai kuweza.
Mm. Eh, inafaa kuwa hivyo
Eh.
Wewe utafurahia ukigongewa bibi for example.
eh. Mm.
Unaweza furahia bwanako akigongea pale. Mnijenge tu ka subscription sasa.
Na hiyo ni lazima.
Mtasahau mkienda nyumbani.
Comrades Flavour.
Na kusalimia watu pia hapa tu. Tuwawashe tu kamera. Mtu patie hata ka advice tu.
Mm.
Nguvu. Hii advice ya marriage tu, kama mko na ka piece of advice. Maybe una advice kijana mdogo pahali.
Eh.
Labda mtu pia anawaangalia anatamani kuwa kama nyinyi.
Mi watu advice.
Hamwezi kosa ka advice.
Mi naweza ambia tu watu
Hiyo waambie hata na hapa. Hiyo waambie hata na hapa tu.
kuja hapo.
Sitaki hapo hata gari ita interfere na wewe. Ni advice ya vijana wadogo wenye ndio wanaingia kwa ndoa.
Mm.
Wewe umekuwa kwa ndoa kwanza for long?
Ah, mie tumekaa for 3 years, tumekaa for 3 years.
3 years.
Ni miaka 3.
Congrats, hiyo si mchezo.
Mm. Mm.
Kajuni yako ama
Eh, moja.
Eh.
moja?
Ajui.
Mm.
What is that one thing yenye unaweza sema umelearn in marriage so far?
Mi kenye nimeona marriage ni kujituma tu eh. Nafaa hapa nje tujitume, na kawe ni mwanaume usiende kwa usigonge gonge tu kila usiende kwa wasichana ovyo ovyo eh, kuna magonjwa hapa nje.
Wow.
Mm.
Mami, naona uko na wise man.
Mm. Naweza sema marriage si rahisi, ni tu kuvumiliana na kuelewana tu.
Ni vile mnakaa wa nini, wa humble hivi mnako sana.
Sasa tunakosanaje na huyu eh, ako ananipenda nampenda, hatuwezi kosana eh.
Sasa sasa
Hakuna siku mami ushaiweka virago ukasema ati urudi home.
Ah, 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 hapana eh.
hapana,
Inaweza fika hapo.
Ah, sidhani haiwezi eh.
hapana, huyo ananipenda sana.
Una, unajua jana kupenda.
Wapendana
Juu ya mambo zenye ananifanyianga tu, mambo mingi
eh,
Easter alikutreat vizuri.
kabisa
kila kitu.
Valentine's
Ah, ilikuwa sawa hadi alifurahia eh.
kabisa.
hukuenda men's conference bana, ulipeleka mama out.
Men's conference angapi na mama ako hapa eh? Eh?
Ma yeye ndio your man's conference.
Ndio hii hapa natafuta another man eh? Tukue na kingine eh?
Sasa una expect ama bado?
Ah, ah, I expect lakini tukiendelea si tutapata kingine.
Mimi naomba hata mpate watano.
Inafaa hivyo eh?
Mm.
Tujaze dunia hii, dunia inafaa ijazwe.
Muendelee, watakuja na sahani zao, wengine watakuja na sinia, wengine watakuja na vifuniko.
Eh, watoto ni baraka, watoto ni baraka mm?
Watoto ni baraka.
Mami, Acha nikuulize tu kitu.
Mm.
Hii acha nisimame hapa ndio niwaulize kitu. Siwatenganishi. Ni ile tu nataka mic ifike hivi.
Mm.
Nataka kuuliza mami. Time ulizaa kwanza mlipanga ma mtoto alikuja tu?
Tulipanga juu tulipata mtoto after one year. Si tuko na 3 years in marriage. Tulisema tukae one year and then hiyo mwaka ingine tukapata mtoto.
Wow. Mzee haku complain ama nini, alifurahia?
Alifurahia, alikuwa sawa.
Is it tough kwa hii economy kukuwa na mtoto? Ile genuinely ndio watu hawajakuwa nayo wajipange mapema.
Si ni tough, si rahisi, lakini ukiwa na mtu anakuelewa na mtu anakusupport, iko tu sawa.
Wow. Mkubwa, is it tough being a dad in this economy?
Ah, ni tough na pia si tough juu ka unajituma. Kuna siku nzuri, si kila siku Sunday, so kuna siku nzuri kwa office na kuna siku mbaya. So mi nang'ang'ana tu niko sawa.
Ni advice ya vijana wadogo wenye wanadhani marriage ni story ya jaba.
Wasiingie kwa marriage wakidhania itakuanga tu kila siku Sunday. Yani waingie tu hao wakijua kitu wameingia, si rahisi, ni a lifetime thing.
Wow.
Yeah.
Siku moja ukaigongewa mama, utafanya nini?
Mwenye amenigongea atajua ajui eh. Niko sure mmoja wetu ataenda prison ama mmoja prison mwingine mochari. Hivyo. Na sidhani mi ndo nitakuwa wa mochari, sidhani. Hatafurahia, hatafurahia.
Yani umemake it public domain, wajue tu.
Eh, wajue nisipate mtu. Hiyo tunamwambia tu.
Si labda niende aliamua shida ya niseme mama ametembea hapa peke yake akanidanganya ati ako single, nimuingize box.
Eh, mm, hata kama ameamua hapana, ni wangu, si wetu. Eh.
Labda mi sijui, wewe ndio yeye ndiye anajua.
Mm.
Utembee 'cause watu wa kugongana udanganye huko nje, aende tawa danganya mwanaume mwingine ati ako
Okay, naelewa lakini niko sure hasira yenye nitakuwa nayo haitaniruhusu kusikia explanation yake. Explanation ya huyo mtu amenigongea sidhani itakuwa nzuri. So hatafurahia.
mami bwanaka akigongeana huyo dema ataona mambo ama
Kigongeana. Si hiyo haiwezi kuwa ati kusameheana. Hiyo ni kuenda, ni kuachana.
hawezi forgive.
Kuna vile unaweza forgive, kuna vile inaweza kuwa ni kucheat ile ya kawaida, maybe kusema hi, I love you, lakini kuna ile vitu zenye unaweza pata uone yenyewe kusamea ni ngumu.
Unaweza onyesha mzee simu yako akiamua ati anataka kuona messages.
Si anaonanga
Hey, akitafuta nini?
nampeanga ana
Mkubwa, unajua saa zingine watu wenye hawezi forgive cheating do cheat sana.
Mm. Mi si cheat, hiyo nao niko sure. Eh, nampenda.
Nataka kuona ya mama sana sana.
Eh.
Kuona kasiri huko.
kuna
Mtoto ni wake ama ni wa jirani?
wake.
Ndio siku hizi watu wanakuanga secretive sana. Na mmenyamaza.
Mi nataka kuona, namwamini so haina haja nikasirike kasirike hapo ovyo ovyo, namwamini.
Una haja mtu aende mochari asubuhi sana.
Ah, haina haja. Hakuna mtu ataenda mochari. Mbona?
Tunaaminiana sana.
Oh, unataka kuangalia tu.
Mm.
Sababu mama fua ni mama fua tu, si mwanaume umesema mama fua.
Ah,
Kwa hadi na namba ya landlord. I hope ni rent tu mnaongea.
mm.
Yeah, ni rent.
Ni rent, niko sure ni rent hiyo, niko sure ni rent.
Saa zingine unapata wanaongea mambo ingine alafu akipatikana anaanza kusema hiyo nyumba nani hapa umejua vile inalipwa sijui nini.
Eh, sijaisikia landlord akisema ati nimekufanyia favor hii mwezi.
So niko sure hampei.
Nadhani
Hakuna favor landlord amenipea.
unapambana kimwanaume. One man.
Mwanaume ni one man, eh. Lazima mama aekwe vizuri.
Mwenye bado hajajua ukora.
Naona
Hii ni real wife material huyu.
huu ni wangu, huu ni wangu. Eh?
Tunaangalia pia yako, ndio mama?
Eh, tunaangalia.
Pia aone ukipeleka mtu mochari basi.
Sidhani.
Yangu iko sawa, hiyo yangu iko sawa.
Usidhani na kuhakia simu. Fanya tu mambo zangu.
Yangu iko sawa.
Mzee hata sija take time.
Mm.
Nishaona kaisho.
Uso gani?
Nione.
Mm.
But usikasirike.
Takasirika.
Hebu kuja hivi kando. Hata tu ni sitoroki na simu, naonyesha tu mama. Hebu angalia hii. Shika car wash alafu upatie mtu wa nduthi simu. Wasikupitishe ni past Githurai first exit at it's okay. Please call me. 22nd April. Niko na mimba walai, mbona ulimwaga ndani? Mama wako akasema mi sipendi ujinga na sitext kitu kama hiyo. Mimi hata nikiwa mlevi aje najijua, plus nimefanya vasectomy, so hizo stori za kupeleka kwenu.
Sasa hizi ni nini unaandikia demu wewe?
Tabu.
Na huyu ni kazini yangu Lilian.
Kazi na
Lilian.
Imagine Lilian ni kazini yangu.
Tabu usiwache nione message.
Alikuwa anakuja kututembelea
Acha nione message.
Easter. So huyu jamaa akamuendea.
Tabu anasema
Ah, hebu enda wewe, mbona hizi ni nini mnaandika anaandikia hapa?
nini?
Niko na mimba walai, mbona ulimwaga ndani? Hizi ni nini?
Ah, si hapana, hakuna cha mimba hapa.
Si huyu ni Lilian kazini yangu.
Si hapana, hakuna cha mimba. Si si usikie, ona, siwache usikie.
Ni nini wewe unanichezea picha? Mimi sitaki mchezo yako.
Hapa kuna mimba wewe unaona.
Nini hizi
Sasa ana eh?
kuna
mnatumiana hapa ati niko na mimba?
Anasema ati tulipatana Easter, kuna mimba inakuja siku mbili, kwani akona yeye ni kapanya.
Mbona ulimwaga ndani? Hizi ni nini sasa? Siku mbili aje? Hii ni kuonyeshana mmekuwa na yeye for long.
Anakuja tu na siku mbili. Eh?
So umekuwa ukinichezea wewe.
Hakuna ona hii message ya mwisho, hii message ya mwisho inasema asha nimefanya vasectomy, kwani ajui nini?
Umefanya vasectomy na mtoto alitoka wapi?
Eh?
Si tuko na mtoi?
Kuati hapana, we huyo kwani hata haelewi vasectomy ni nini?
ulifanya basi.
Wewe ukiniangalia naweza peana mimba eh?
Aelewi aje?
Ukiniangalia naweza shinda tu nimepeapea tu mtu mimba huku nje, eh?
Aelewi aje na tuko na mtoi? Aelewi aje na najua wewe ni bwana yangu na tuko na mtoi?
Kwani mtu akupeana mimba na kazi
Si ati hivyo. Huyu ni Nyarukuyu, hata labda haelewi hata hizi nini.
Hapana, mi nataka
Labda wewe unaelewa vasectomy ni nini, eh?
so mmekuwa na Lilian, sielewi kwa nini, sielewi kwa nini.
Unaelewa vasectomy? Okay, ni nini basi? Ona, fanya aje, sikia, sikia.
Sitaki kujua ni nini kwa sababu tuko na mtoi na wewe.
We utanisikia ama utasikiza message?
Kenye nataka kujua ni nini Lilian mnaulizana nini na yeye na ni kazini yangu?
Si unisikize, nisikize, usiangalie message, eh?
Ah ah, Lilian mnaulizana nini na yeye?
Nisikize ama utasikiza message ati hakuna mimba nimempea, eh?
Siwezi nikakusikiza, siwezi nikakusikiza. Uniambie mnaulizana nini na Lilian na wewe ni bwana yangu.
We sasa si umwelezee hakuna hapo mimba, mwelezee ajue hapo hakuna mimba, eh?
na hiyo chat inamaanisha nini?
Umekuwa ukinicheza na kazi yangu for real.
Ni text tu, eh?
Ah ah, kuna mambo na text.
Ni text tu, eh?
Hii ni kitu real.
Hiyo siku basi kani nilipea mimba, si familia yako ilikuwa hapo, si ningewapea wote basi muone, eh?
Si mlikuwa mmenana na huko wakati ulikuwa umemwenda, naona ulikaa hivyo.
Hakuna mimba nimempea, si unisikie, eh?
So mlikuwa mna discuss hizo mambo na mimba vile mtapatana sijui nini nini, ndio mmekuwa mkiongea naye hivyo chini ya maji.
Hakuna mimba nimempea, eh? Hakuna. Sasa ni mimi nakwambia, eh?
Kwa hivyo hiyo freeness mko nayo na Lilian ni hizi mambo ndo mnaendeleza.
So utasikiza message ama utanisikia, eh? Hakuna vitu tunaendeleza. Sasa ni mimi nakwambia, eh?
Mimi na wewe it's over. Mi sitaki stori zako. Naenda kupack niende na vitu zangu.
Hakuna mimba. So unaenda juu umeona message iko na mimba, eh?
Sitaki stori zako.
So unaenda juu ya
Kuwa.
si uende basi, eh?
Jamaa ukipeana tu mimba, kubali tu.
Huyu hao wote wanapeana hata hivyo. Niaende. Enda.
Enda tu mwapologize msitu.
Acha nimalize hata hiki nilikuwa tunaendea mboga, acha aende akae njaa huko. Hata sijui ni nyumba gani anaenda. Enda. Hata hajui kizungu, vasectomy hiyo ameshtuka hata ni nini.
Katia tu hiyo kitu.